Hi guys, sasa ni wadau aki leo si nimefurahi. Leo I'm super super excited na as you can see niko somewhere kwa highway. Niko kwa highway mahali. Alafu best yangu ambaye ni Mkenya, tumegrow pamoja, ana driving hizi trucks. He's a truck driver huku Germany. Amesomea huku Germany kudrive hizo trucks na ana pursue hiyo career saa hii. So saa hii nitageuza kamera nionyeshe ma trucks hapa, alafu tunamgoja hapa. So nitawageuzia kamera, alafu atakuja tushare journey yake venye alikuja Germany na kwa nini aliamua kufanya hii biashara ya trucks. I feel like ni gari kwa mbele yangu inapiga kelele. So hapa niko kwa Parkplatz ya hizi LKW. Parkplatz ni penye wana make like wanapumzika. So niko hapa sahi. Alafu hapa kuna hizi vitu za kucharge gari, hizi gari zenye za electronics zinachajiwa hapa. Alafu hapa ndipo watu wanakuja kupumzika, watu wa hizi trucks. So tunamgoja. Alikuwa amesema in 2 minutes na ni kama bado hajafika. Yeah, niko super excited cause nimekuwa na yeye through the journey ya kusoma. Akasema hiyo time anasoma, akimaliza kusoma atatupatia hiyo story. So ndio maana niko super super excited kusikia venye hiyo journey yake imekuwa, kusikia kama hiyo ni career anaweza ambia watu, anaweza advise watu wasome ama iko aje. Yeah, and as you can see pia hapa kuna magari za private, kuna watu wanakuja kupumzika kwa sababu kuna place ya kupumzika hapa. So unaona hapa unaweza pumzika na watoto, dogi, unaweza kuja kufanya ka training hapa kama ka gym. So unaona watu hii kuna mashini hapa unaweza fanya nazo exercise. Hapa unaweza exercise. Hapa kama umechoka kudrive unaweza kuja unafanya tutizi. Ni tutinzi ama ni tutizi. This is my friend Kate. Huyu ndio bibi ya Mr. Ndichmann, Mr. Gitau. Na hapa kuna place pia ya watoi wa kuja kucheza, ama hiyo ni gym pia. Hapa kuna place pia. Hii sasa ni ya watoi. Hapa ni place watoi wanaweza jibamba. Eliana, that is gefährlich. Very, sehr, sehr dangerous. Lakini as you can see inaonekana ni ya more of großer Kinder as kleine Kinder. Hata tuone hapa mbele kuna nini. Hapa mbele hakuna anything. I think hapa mbele sasa ni choo. Choo ndio iko hapa, wacha nipande juu watoi wakiniona nikienda, juu nabebwa na kirori for the first time leo. We, si niko excited. Na kuna dhudhua, kuna nyesha. Ah, ndio huyo. Ah, ndio huyo Ndichmann. Sasa ndio huyo Ndichmann, ndio huyo Mr. Gitau. Hey. Sasa Ndich watoi wakikuona haitakuwa noma.
Wataniita, wataleta conflict hapa.
Si ndio naambia Kate aende.
Otherwise,
Hey, Gitau mwenyewe.
hai.
Hai. Niko poa. Guy.
Enda uingilie hiyo sasa.
Si nilikuwa nataka kukuona ukiingia.
Vile
Nione, sasa tu unaniambia niingie, mimi nilipanda kirori wapi? Nitajua aje hata kuingia? Si lazima nione venye mtu anaingianga.
hiyo nayo makosa. Hii lazima utumie lift.
Eh?
Lazima utumie lift.
Mi lazima nitumie lift.
Yeah.
Hebu panda. Eh?
Ni 50 50 50 floor.
Sasa mimi hata nitafungua mlango aje Ndich?
Nitafungua, nitakufungulia bado.
Ah, sawa, acha niingie. Oh.
Yeah.
We.
Eh?
We. Ui.
Ni safari.
Ui. Haina escalator. Huko nĩkuo rĩagĩra. Arĩa no
Oh, hapo ukianguka ni noma. Unaona vile iko juu.
Ngai, kwani inakaa mbali hivi?
Yeah.
Ha? Iya ina ebu oneni kwenye ananiweka. Iya inaanga kukusha kusongeana.
Ah, hiyo ni ukali hapo hiyo.
Na hii ni kiti.
Hiyo hii ni bed.
He?
Hii ni bed na hii ni bed.
Oh.
Yeah. So hii unalisha hivyo, hii kiti ni ya massage.
Haiya. Si basi uzima ka radio.
Hapo. Hiyo kiti ni ya massage.
Ati hii.
Ukishaendesha kuendesha gari jioni na kumassage hapo vizuri.
Ehe.
Mgongo inanyooka. Otherwise, how is you?
Me, I'm fine. Yeah, the way I've been waiting for this ka video.
Long time.
Hey.
But endlich siku imefika.
Yeah, siku imefika. Kate ashatoka.
Yashatoka. Otherwise,
Hey, Mr. Ndichmann, hebu focus. Sitaki una imagine nikianguka kutoka huku juu kwote. Eh?
ni noma lakini lazima mtu ajue.
Haya, iko hadi na kioo huku ndani.
Hii haina side mirror, ni zile za nje.
Ehe, iko na hizi za ndani.
Iko na kamera nje. Sasa vile kamera inaona nje inakuonyesha ndani.
Oh.
Yeah.
Haya.
Alafu hii haina speedometer, iko na tablet.
Eh.
Unatumia tablet kuioperate.
Unaweza tufungia window kidogo juu ya noise. Ama koti inatuma usikie joto. Bedhe, kwa nini unavaa koti?
Hii ni ya safety hii, as in ni safety jacket.
Ndio watu wakuone.
No, for example, yeah, inakwanga vizuri sana kwa sababu for example gari ikiharibikia kwa barabara, kabla nianze kutafuta vest mahali iko inakuwa tricky.
Aha.
So ni easier nikishuka kwa gari, kila mtu anaona nimeshuka. As in inakwanga inatuma uonekane haraka.
Oh, so unajua una.
Yeah. So alafu usiuenda kwa mafactory kwa nini lazima ukuwe umevaa.
Hata summer saa zenye jua imewaka kabisa.
Kama unavaa hii vest.
Oh, hii vest ndogo.
Ni juu kwenye nimetoka kunanyesha.
Oh. Eh, na ni Mercedes.
Ni Benz, ni Benz.
Eh, ni Benz. Eh, we.
Hizi tablet mbili ndizo una operate nazo.
Aha. Haya, uko hadi na tablet hapo mbele.
Yeah.
Eh, noma. So, wase ni tunakuita Ndichmann ama Gitau?
Na mimi itakuwa ndisho.
Eh, anaitwa Ndichmann. Ndisho tumegrow na yeye. Nilikuwa mkubwa wake. Nilikuwa mkubwa wake home, mama ni yeye amekuwa big brother tukiwa nyumbani. So tumetoka mtaani pamoja huko 145 Ruiru ndani. Eh, so alafu tuka happen kupatana hapa tena. So huku Germany tunakuanga pia ka family. Na Ndisho alifanya hii shule ya truck, anakuanga truck driver. Na as you know, most of us hatu relatingi na hii direction ya trucks. Watu wengi wao hufanya stories za nursing and all that. So ningetaka atuambie kwa nini yeye alichagua hii career na kama anaweza recommend na iko aji, inampeleka aji so far, shule ilikuwa aji, vitu kaa hizo. Hebu kwanza tufocus hapa kidogo, tuna turn. So hata ndicho jaji introduce, tupatie ka intro kafupi.
Mi naitwa Ndisho ama watu wengine maybe wananijua Ndichmann, nimetoka Ruiru, ndio mtaa ya home.
Aha. Aha.
Kuzaliwa na kulelewa, kusoma ni Ruiru, kila kitu ni Ruiru.
Aha.
Hiyo ndio mtaa yangu.
Aha.
Then baadaye kitu 6 years ago ndio nilikam kutembea huku, nilikam Europa kutembea.
Aha.
Nilikuwa nimekaa Spain.
Aha.
Kutembea tu vile mtu kuja kutembea.
Aha.
Kufika huku nikafikiria, ai, narudi mtaani kufanya nini?
Niko hii place inaleta shangwe.
The rest ni history. Yeah, but haijakuwa easy, but tunakazana tu ama unakazana mpaka zile time vitu zako zitakuwa sawa.
Aha.
But hakuna ati unafika huku kila kitu ushaiva hiyo nayo ni ngumu.
Ya, ndio mi huambia watu.
It's not easy kwa sababu mi nilikuwa refugee, nilienda nikaseek inaitangwa asylum.
Yeah.
Yeah, niliseek asylum for like 3 ama 4 years hivi, na haikuangi story rahisi kwa sababu kotini mara nini kesi yako ilikataliwa, inakuanga story tu ndefu.
Aha. Aha.
But baadaye mtu utoboa tu, but haikuangi ati hivi ati ASAP ati ukikuja lazima upate.
Aha.
Yeah, but siwezi complain sahi, although the first years were really tough because of language barrier, kuambiwa urudi shule tena and all those things hazikuwa easy.
Aha. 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 Kuambiwa urudi nyumbani.
Ya kuambiwa pia urudi home, unaona?
Aha. Yeah. So you have mtu akikuja through that route lazima ukuwe na roho ya
Yeah, lazima ukuwe roho juu, lazima ukuwe roho juu.
yeah, na si mtu wa kunini haraka ku give up.
Haikuangi easy. Haikuangi easy, yeah. But pia muambia mtu kama unafanya poa home, afadhali kukaa tu home.
What do you mean kama unafanya poa?
Kama uko na job fiti home, uko na job fiti, uko na maisha sio mbaya, better kukaa home. Yeah.
Kuliko kuja na hiyo route.
Kuliko kukuja na hiyo route. Haikuangi nini nzuri. But utaambia mtu hivyo akuulize wewe mbona wewe unaishi Europe aje, unaona?
Yeah.
But through experience na with the time na a lot of determination, kwa sababu hapa lazima pia ujitume, unaona? But after some few years huu kuja kurecover na unaona what you did haikuwa kitu mbaya, unaona? Usipopotelea hapo katikati.
So hata nimekutolea kofia juu sio watu wengi wanasemanga wenye walikuja na hiyo route walikuja na hiyo route. Hut up, hut up ni kutoa kofia. Lakini kuna kitu moja nataka kukuuliza. Venye ulikuja through that route, what were some of the challenges?
Challenges were hiyo story tu za kuseek asylum, unaona? Hata kama nyumbani ulikuwa unakaa fiti, unakuja sasa hiyo mambo inaisha. Unaanza sasa kuishi unaweza kuishi kwa hizo kambi za ma refugees and all those things. Na hiyo process huwezi harakisha. Ni wewe utulie pole pole, gava ikupeleke vile inataka. Alafu language barrier ilikuwa one of the biggest challenge. Kwa sababu gava inakutumia barua hujui kusoma. Sasa unless utafute mtu akutafsirie, akuambie vile gava inasema and all those things, uone tena utafute lawyer akupiganie kesi yako. Na unapata lawyer kwa sababu Kenya wanasema Kenya is a safe country. Kwa hivyo hata ukienda kwa lawyer anakwambianga vizuri hii kesi yako si watertight ati ya kutuma upewe asylum. So ni utafute njia zingine za kujisaidia vile utaishi huku. So hapo ndio sasa nawe unajitafutia njia zako. I think unazijua. So kutoka na hizo njia bado sio rahisi, unaona?
Yeah.
So
Ziko na challenges zake.
ziko na challenges zake. Yeah.
Lakini what was the trick for you ndio kitu ka language, juu wewe ni among those people juu wenye najua walikuwa wanafanya kazi wakiwa bado kwa asylum?
Yeah, mimi pangu nilikuwa na bahati yangu. Mi nilikuwa na bahati. Mi nilipewa barua ya kufanya job after 3 weeks. After asylum nini na nini, nikapewa barua ya kufanya job after 3 weeks na nikahamishwa kwenye nilikuwa. So hiyo ilikuwa tu ni bahati yangu, na kila mtu anakuanga na bahati yake. Na muambia mtu kama mimi nilisuffer, si lazima wewe usuffer.
Yeah, kila mtu.
Na kama mimi sikusuffer, si haimaanishi ati wewe hautasuffer. Unaona, kila mtu anakuanga tu na bahati yake. Yeah, mimi nilikuwa na bahati, walinipea barua within 3 weeks, walikuwa washanipatia barua ya kufanya job and all those things. Na kutoka hiyo time nilikuwa nafanya tu job, although sikuwa nafanya ile job nataka. Job yangu ya kwanza huku nilikuwa naosha glasses kwa bar.
Ulikuwa cleaner kwa bar wa kuosha maglasi za pombe.
Maglass ni kazi ambayo ningekuwa home, and sorry to say, sisemi ni kazi mbaya, as in singefanya, unaona? But sasa passion yangu ni kuendesha gari and all those things. Passion yangu ni kuendesha gari. Hata nichukue simu. Niko Mittelhof. Hello. Okay. Ati hauna nini? Kibeti sijui eh.
Endeni ni tunakuja.
Tuko hapa Mittelhof. Na kam acha ni register.
Eh.
A minute na kam.
Ah, una register nini?
Na register gari, number plate, nini na nini, wapime kilo, alafu nachukua bale.
Sasa mimi nitaongeza hizi zangu kilo.
Ah, tulia tu hapo. Si kilo ni 60.
Ah, okay. Hata sikujua ati mtu anastopingi mahali kuregister. Kate, tunakuja. Gojeni hapo Bekarai. Haya, kuna place tumefika, tumesimama, nataka kuregister alafu apime weight. Guys, niko kwa truck. Niko kwa truck ndani for the first time. Mimi sijaibebwa na kirori. Ne? Sijaibebwa na kirori. Hey, niliambiwa haziitwi marori, zinaitwa trucks. Sasa niko kwa truck ndani. Na hii story imeenda kukuwa more interesting than I thought. Unajua si watu wengi wa open up venye walikuja, and the show is opening up, so I'm loving it so far. So wacha tusikize, hata kama inaenda na polepole, ulikuwa unataka kujua stories za trucking, tuna get to know him even better. So relax. Ukamaliza?
Yeah.
Haya, na huyo mtu alikuwa anataka?
Lazima achukue, ni yeye mwenye hapa.
Oh, lazima achukue nini?
Lazima achukue number plate. Achukue number plate na kilo, hilo gari iko na kilo ngapi ikiwa empty.
Oh, sasa unaenda mbele ndio apime.
Aendelee kupima. Hii weighbridge yake ni ile ya nusu.
Sasa hii ni weighbridge serious.
Yeah. Eh,
Hata haionekani.
ni kadogo lakini kanaonekana.
Oh, hapa penye pako na hii kitu.
Yeah.
Ah, sijui kama mnaona hapa. Hapo ndipo inapimiwa. Na kwa
So nimekujia barley nipeleke kwa mill. Inaweza pelekwa kwa mill ama iende ikashipiwe iende out of the country.
Bale ni nini?
Ile nini utengeneza pombe. Ndio hii imegrow huku.
Oh. Ah, oh.
Yeah. Yeah.
Inaitwa aje na kizungu?
Kizungu inaitwa barley, Kijerumani inaitwa Gerste.
Oh.
Yeah.
Hiyo sasa lugha sielewi.
Umeshuka.
Nishuke? Hebu oneni avocado.
What? Mimi mtu wa avocado.
Hebu oneni avocado na njugu. Aina ida record.
Ina record.
Unaniona?
Yeah.
Ati mtu yushuka na nyuma.
Eh, ushukangi na mbele.
Hivi.
Yeah.
Hivi.
Unashuka hivyo, yeah. Na ushike hizo chuma mbili.
Hivi.
Yeah.
We? Na huyu mtu hatashindwa kwani umeleta mama?
Haina noma, najua.
Ui. Ati anajua mama.
Sijadharau.
Na leo si atashindwa kwani umeleta mwingine.
Sijadharau.
Guy. We?
Ah,
Ni hivyo nimeshuka.
umeshuka?
Eh. Kuna sema ati hapa tutoke kwa kelele. Hapa tunachukua mzigo. Tunachukua ama tumeleta?
Yeah, tunachukua. Alafu nipeleke kwa mill.
Kwa mill.
Yeah.
Kwa mill ni kampuni.
Ni kwa kampuni nyingine. So hapo wanaweza iship nje ama watumie hapa. Yeah.
Na unasema ndio hii.
Ndio hii ina grow.
Tunaweza enda hapo tuone ama tutafukuzwa.
Yeah.
Na saa hii juu umeshuka na uendi kuangalia, yeye ndiye anafaa kufanya hizo vitu zote.
Hapana, nitajua tu, najuanga ile timing hii ufika, najua naenda kuangalia.
So ukishafika hapa ulete gari, yeye anaweka, alafu wewe una
Yeah, juu ni yake, si yangu, unaona, ni yake. Ya aweke, alafu tupime pamoja, ni sign, alafu sasa nipeleke kwa mill. So
Unajua watu wengi wao ati juu unafanya kazi kwa truck unafokerana, unafofora.
hapana, hapana, hiyo hapana, sifanyangi hivyo.
Wewe una
Mimi nikufungulia tu hiyo plan, hema, anaweka vitu zake, nafunga, alafu naenda. Lakini mambo ya security, ya safety ya gari ni yangu.
Oh, security as in?
Yeah. Lazima uchunge mzigo wenyewe isiibiwe ama isiharibike, vitu kaa hizo.
Na akikuwekea ile mchanga mawe kama wale watu wa fertilizer.
Hawezi, hawezi. Na huku hawezi. Huku ukora hiyo nayo hakuna. Ni ngumu.
Si unajua naweza kuwekea nini hapo instead ya nini.
Yeah. So, hii ni ngano first of all.
Haya, hizi ni za kutengeneza pombe.
Unaona kule, sijui kama unaweza ona kule, unaona brown imekaa kumekauka. Hiyo sasa ni Gerste.
Uko mbali.
Yeah, sasa hiyo ndio barley hiyo.
Uko kwenye kuko brownish brownish.
Yeah.
Huko ni nini iko?
Hiyo ni barley.
Bale ya pombe.
Yeah. Na hii nayo, hii ni ngano. In the next 2 months inavunwa. Yeah. Ile ya kutengeneza Yeah.
Na inavunangwa hii ndio inatolewa.
Lakini huku kuja na tractor inachukua kila kitu, lakini sasa inachukua hii.
Oh.
Yeah.
Ah, si binadamu anavuna, ni tractor.
Hapana, ni tractor inavuna. Yeah.
Oh. Sasa hii ndio tunabeba leo tunapeleka wapi?
Tunapeleka Lübeck.
Oh, Lübeck mimi siendi. Sasa wewe utaenda huko Lübeck.
Tunaweza enda hata si hii gari kuna bed mbili.
He, kaena mfango ku. Na sasa huyu mzee ndio anafahamu hizi vitu.
Eh, lakini usimchukue.
Ah, siwezi mchukua, si unajua hawa Wajerumani hawapendi hizo vitu. So ndisho uliamuaje kufanya hii kazi? Ah, ah, ngoja kwanza, tuliacha ukisema kusoma Kijerumani ilikuwa challenge.
First, yeah.
Tuache kukimbia.
Yeah.
Turudi hapo. Ulisema Kijerumani was a challenge. Wewe uliangukia bahati yako ukaweza kupata barua ya kazi ukaanza kufanya kazi.
Yeah. Nilikuwa nafanya kazi nikienda shule kwa sababu baa hufunguliwa around saa 8, saa 9. So nilikuwa naenda asubuhi naenda shule, saa 8 naenda kwa klabu kuosha hizo glass na kuosha sasa, kuosha klabu jioni watu wakitoka.
Na ulisema kama ni home ungefanya hiyo kazi.
Kwa nini? Yeah, kwa sababu passion yangu ni kuendesha gari. Alafu umekama hapa driving license ya home hawatambui. Lazima ujilipie na you know how expensive it is. So hiyo pesa singe afford. So inabidi nifanye job, ni save pesa kidogo, alafu nikaenda nikaongea na shule, nikamwambia nitakuwa nawalipa in Thailand in Raten ya installment.
Iya nini in installment. Iya driving.
Yeah,
So ulikuwa unaenda Kijerumani, unaenda bar na unaenda driving school.
yeah.
Na kujituma nayo.
So nikaenda nikaongea na shule, siwezi pata hizo pesa zote, nikamwambia nitakuwa nalipa like kidogo kidogo, na wakaitikia, wakaniambia ni sawa, si wako na nini, wako na document zako, kwa hivyo hatakuna mahali utaenda mbali.
Kidogo kidogo. Na the whole time hii asylum process yako haijaisha, hata ujui inaelekea wapi.
Haijaisha, hata ujui uko wapi, wewe ujui.
Yeah, kwa sababu nakumbuka ulifanya driving license bado ukiwa kwa Heim, ukiwa huko kwa kujipeana.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So nikafanya nikamaliza na nikapata driving license. So nikaendelea, so ni vile nilipata driving license nikaacha hii job ya kuoshanga glass kwa bar.
Ume upgrade.
Nime upgrade.
By the way, driving Germany ni kama degree.
Yeah. So nikaenda kwa kampuni nyingine sasa ya kutransport vitu nini na nini na nini. Nikafanyia hiyo kampuni like 3 years. Alafu baadaye nikabadilisha, nikaandikwa kampuni nyingine ya kutengeneza vitu za hosi.
Hizi 3 years umefanya na hii kampuni ya driving bado uko asylum?
Yeah, nilifanya na hiyo. Bado niko asylum. Bado niko asylum, hata hakuna kitu ilikuwa imechange.
Na kesi yako huko haileti shangwe.
Na kesi hata sikuwa najua, hakuna kitu nilikuwa jua. The last one year hivi ndivyo wakaanza kunitumia barua, wakaanza kuniambia nirudi home. So kwa hiyo kwamba urudi home, kesi yako imeisha nini na nini. Unajua hiyo tension inakuanga hapo kwa sababu wanaweza come kwa Heim wakudeport haraka haraka. So hiyo time
Kutafuta namna ya kukaa.
ni kutafuta namna ya kujiokoa hapo. Na God alicome, na mimi ushukuru God alicome. Si ati ilikuwa ni nguvu yangu ati ama ni mimi kujua sana, but mimi husema ni God. Kila mtu ako na time yake, unaona? Na nikafanikiwa nikapata njia ya kuishi hapa vizuri, yeah.
Familia.
So kutoka hapo sasa nikaenda kwa kampuni nyingine ya kutengeneza vitu za hosi and all those things nini na nini. Alafu after one year tukaretrenchiwa kwa sababu walikuwa wanategemea sana corona. So hapo nayo ikabidi
Hapana, so sahii umeshatoka asylum, umepata family.
nishatoka sasa nishatoka asylum, nishapata familia.
Yeah.
Yeah.
After kupata family sasa ukachange state na ukachange job.
Yeah, nika change state. Nilikuwa naishi Berlin ama side za Potsdam. Vile nilipata familia nikabadilisha nikakaa side za Hamburg. Ni vile nilipata familia and all those things na nikabadilisha pia job. But baadaye after one year hiyo kampuni vile corona iliisha tukafutwa job ama tukaretrenchiwa. Then mi passion yangu ilikuwa tu mi ni mtu wa trucks kutoka kitambo.
Uko unafanya Mombasa, Mombasa.
Mombasa Nairobi, Mombasa Tanzania, Dar es Salaam, Zambia, Kapiri Mposhi, Zambia huko, hizo places zote. So nikabidi sasa nirudi shule tena nikasomea stori za lori. Juu license ya huku lazima usomee lori tena.
Na venye Germany inakuanga, ulidecide aje lori na sio the other direction kama nursing and vitu kaa hizo?
Nilifuata passion yangu. Yeah, kwa sababu mambo ya mi ni passion, mi nilifuata passion yangu. Yeah, nilifuata passion yangu.
Yeah, okay.
So nikaenda shule,
Ilikuwa ngumu kupata shule?
haikuwa ngumu but sasa kulipa.
Ah, okay.
Kulipa ni inakuwaga shida kwa sababu
Ah. Sai wewe umefutwa kazi juu, kwa hivyo uko home, uko job center, so it was easy.
yeah. Exactly. Nishajaribu tena kusema wanilipie, wakaniambia hatujui ama utaishi huku na hawezi acha job tukulipie.
Na kujilipia ni expensive.
Kama hii nililipa 25 around, ilikuja around 25K.
Hebu imagine sasa ukijilipia hiyo 25K ni mob sana.
Hawezi, hawezi, hawezi.
So
Hiyo ni karibu milioni ngapi? Around milioni karibu 3.
yeah.
So siwezi toa hiyo pesa yote nijilipie. So nikaongea na gava wakanilipia. Nikaenda shule for the, I think ilikuwa around 8 months hapo. Yeah.
As in within 8 months ulikuwa umefata driving yako and all that.
Yeah. Unajua huku si kama home for example, mimi I had the experience, I had everything. But huwezi waambia na mdomo. Lazima urudi shule.
Hata driving ya kawaida si ulirudi shule.
Yeah. Urudi shule, usomeshwe how to operate, how to kuitengeneza, sheria za huku, story za rest, story ile time unastahili kuendesha gari, juu hii gari unaendeshanga na kadi. Huwezi kuja kuingia tu hapo kama umeanza kuendesha, unaendeshanga na kadi. Kuna ile kadi. Sasa hiyo kadi unaipatanga after kwenda shule. Yeah. So after hapo usha qualify unapewa hizo makadi na gava. Sasa hiyo kadi utakuwa unaweka kwa gari. Ukiendesha gari unaweka. Nikitokea job naitoa hiyo kadi. Siwezi acha kwa gari hapo.
Ah, okay. Na umesema ulisoma 8 months.
Yeah.
Na hiyo masomo ni kitu ina challenge mtu na hii Germany yetu ama ilikuwa kitu mtu anaweza manage?
Yeah, of course kuna challenge ya lugha, but sasa unanga otherwise. Unajua vitu zingine unafanyanga juu hakuna otherwise. Inakusukuma kabisa,
Inabidi usome.
inabidi usome.
Challenges kwa hiyo shule yenyewe ilikuwa nini?
Hakukuwa na challenge hiyo kubwa tunaweza sema.
Lugha pekee.
Ni hata unajua lugha sasa with that time ushaanza kuelewa and all those things, but sometimes inabidi usome mara mbili.
Aha. Ah. Ah.
Unaona? Ile shule mwalimu akielezea juu hananga time, unajua huko harudiangi.
Yeah.
So na unaenda home unarudia sasa kivyako na vile utaelewa. Yeah, alafu sasa time ya exam ikifika, the funniest thing ni ati unafanya na Wajerumani na wao huanguka
Au, wanaanguka na wewe unapita.
na wewe unapita, so wanauliza aje.
Kama hizi courses zingine zinakwanga na average grade yenye unapita. Yenyu ilikuwa na ukipata hii ndio umepita ama
Yeah, iko kuna zile nini unastahili kuwa umefikisha.
zile points unafaa kupome.
Yeah, kuna zile zile point.
Ah, okay.
Yeah.
Sasa umemaliza after 8 months.
Yeah, nikishamaliza after 8 months,
Ilikuwaje kupata job?
job ni easy. Kila huku kwa kampuni 10, 9 zinatafuta wafanyikazi.
Oh, na sasa ndio uchague, we ulikuwa una consider nini ukichagua?
Nilikuwa na consider yenye iko karibu, siku sitakuwa naenda mbali. As in sitakuwa natoka home naenda mbali job. Unaona? Vitu kama hizo. Hiyo ni ile kitu nilikuwa naangalia vile maybe kampuni inalipa na gari, kampuni wana gari mpya ama ni gari zile, yeah.
Zile mzee.
So those are some of the things.
Na mshahara iko aje?
Mshahara sio ni wanalipa around €20 kwa hour, so ukiangalia alafu hii ukiangalia unalinganisha unaona ni sawa tu for the time being.
It's not bad.
Sio mbaya, but
Ukiangalia minimum wage Germany ni €12, €20 is good. Na I think is it like the more experience you have, the more money you get, ama?
yeah, but sasa yeah, but sio sana, but shida ni responsibilities. Unaona? Juu sasa hiyo vile umepewa hiyo gari mwenyewe ashajiondokea. Responsibility yote, ukifanya makosa kwa barabara hiyo ni yako.
Hauko insured?
Niko insured, but responsibilities, for example, sahii nishikwe kama nimebeba more kilos, hiyo shida itaniangukia, iangukie huu mtu and all those things. Alafu kwa barabara kuna mambo ya blitz and all those things.
Uki drive faster.
Yeah, kama for example gari huku, hii lori inastahili kwenda 80 mwisho kwa autobahn. Kwa land sasa hizi inastahili kwenda 60. Ukishikwa umeenda 70 ama 80, unaona we kwako na gari ndogo hiyo ni kidogo. But ukishikwa na hii, hiyo unapigangwa karibu double na unapotea point.
Yeah.
So inakuanga juu wanasemanga this is a rolling bomb. That's why wanakuwa so careful hivyo.
Na sasa nini inaitwa aje? Driving license yako ni kama yangu ama difference ya yako na yangu ni nini?
Yako sasa imeandikwa class yenye uko unaendesha, sijui class B.
B, yes.
Sasa yangu iko na hizo classes zingine zimeendelea mpaka tractor and all those things.
Ah, imeandikwa tractor and all that.
Yeah.
Sasa wewe unaweza drive nduthi?
Nduthi unaweza, but sasa kuna zile nduthi unajua zinakuanga na CC.
Hata mimi naweza.
So kuna ile unastahili endesha, wewe unaweza endesha inaitwa moped ama inaitwa nini?
Yeah, mofa.
Mofa. Mimi naweza endesha zaidi ya.
Sasa juu kuna different type of trucks na different size of trucks.
Kama tuangalie kama imejaa. Eh? Uh-huh.
Wewe unaweza endesha trucks zote sasa?
Mi zote, yeah.
Hii ni miguu 10 ama mnazitangaje?
Hii imepita miguu 10. Hii iko na axle 5.
Oh. Ah.
Yeah.
Ah, okay.
Yeah.
Ah, ndio hiyo Benz ya Ndich. Sasa unajua naweza enda hapo ama sifai kuenda hapo?
Yeah, unaweza angalia, lakini sasa sasa hii hatuwezi jua kama imejaa, lazima tuangalie huku nyuma.
No, lazima sasa tuangalie kama imejaa. Sio yeye anakuambia imejaa.
Unajua, yeah, hapana, mimi kuangalia.
Ah, hii ndio way bridge. Hii ndio ilikuwa inapima. Na alikuwa anapima nini tukiwa empty?
So, kama ucheki unaona sasa hii mahali imefika sasa inastahili kusonga mbele ndivyo ijae na huku.
Eh? Sasa inafaa?
Na sasa kwenda mbele ndivyo ijaza huku nyuma.
Aha. Oh, na ni safi.
Yeah. Yeah.
Lakini mimi si lazima niingie.
Ah, wewe uko hapo hapo karibu.
Sasa pia kujiwekea mafuta unajiwekeanga?
Yeah, najiwekea mafuta. As in sio mimi naweka kwa kampuni, but ikienda mbali ikiisha najiwekea, niko na kadi. Muenda kwa petrol station na kunywa mafuta.
Oh. Na hii ni ya diesel.
Hii ni diesel, yeah.
We tume fara. Hapa kuna kelele. Ah, sahii ushamaliza, ushapata job.
Yeah.
Hii ni kazi unaweza recommend, unaweza ambia maboys wenye wako huku, especially wenye wazee kaa sisi. Unajua kuna watu wanakuja huku wakiwa ma 20s.
First of all, kama ni passion ni sawa, lakini kama ni kitu ya kulazimishwa hauwezi ifanya. Unaona? So sometimes mwambia mtu fanya job kama ni passion yako itakuwa easy kuifanya, lakini kama ni kitu ati unafanya juu unaona wengine wanafanya, it has a lot of challenges. For example, kukula it's a problem kwa sababu Maybe utaenda kwa hoteli, upate ile food wako nayo ni maybe chips na Wurst and all those things. Hizo vitu haziwezi kuwa na mimi si mtu wa hizo vitu.
Wewe ni mtu wa sembe.
Unaona? Mimi si mtu wa hizo vitu. So sometimes, for example, kulala, mi hutoka home Monday, narudi Friday. That means hii time yote, hii siku 5, maybe naweza kosa food poa ya kukula, unaona?
Si uko na hapo?
Yeah, niko na avocado. Mi ni mtu napenda avocado sana. Mi hupenda avocado sana. So sometimes unaweza enda mahali kwa farm, kwa forest ndani, yes, ndani inside na hakuna hoteli. So unabidi uangalie kwa internet, uangalie mtu wa kuleta food na ni challenge, ama akwambie huko hakuji. So utalala njaa.
Akwambia huko ni mbali, huko sikuji.
Yeah, akwambie wewe sasa itabidi umelala njaa. So mtu jipanga, ujua mahali unaenda, unajua what to do.
Na familia yako lazima ikuwe ready pia kukukosa Monday to Friday.
Na familia, yeah, of course, of course, of course. Na ni challenge sana. Yeah.
Yeah, si rahisi.
Yeah. So lazima muelewane na wewe na bwana ama na bibi yako. Na juu lazima kazi pia ifanywe. Yeah.
Na sasa juu unasikianga America hii kosi yako sasa huko hapa unakalia pesa, hiyo maneno unaonaje? Tunaenda US.
Siwezi kataa. Okay, hiyo chance ikipatikana, well and good. But sometimes unajua si uambiwa. Hauwezi pata mtu anakuambia the negative side. Unapatanga mtu anakuambia huko tunatengeneza pesa. Okay, ni ukweli wanaweza kuwa anatengeneza, sikatai, sibishani. But ni vizuri kwa ground ujipime. Maybe wanaweza sema maybe kule nikienda nitakuwa napata maybe 1000 extra kuliko yenye napata. Unaona? Na unajua sasa nishaacha huku, nishaacha maybe familia. Kuna challenges zake. Yeah. Kwa hivyo vitu zingine
Lakini si unaweza enda kutembea ujione.
kwenda nitaenda next year. Na nitaenda nijionee, nifanye inaitangwa nini?
Survey.
Survey. Nione ama is it true ama ni kusema watu tu husema.
Mi nilikuwa huko nikasema nitahama, saa hii nini motivation imeanza kurudi chini.
Mbona? Huh?
Ah, lakini unajua ni the fear of unknown venye tu umesema.
Yeah.
Sasa juu hapa kwa hii truck kuna kitanda, unaoganga wapi?
Kwa stations, kwa petrol station, kwa kama mahali tulikuwa hapo, yeah.
Ah, kaa hapo penye tulikuwa tumesimama hapa alikuwa na place ya kuoga.
Yeah.
Ah, hiyo ni poa. So uchungulie unga.
Ni pia a minute niangalia mahali imefika. Ah?
Uchungulie penye imefika.
Yeah.
Na mbona unaenda peke yako?
Wewe pata.
Shika shika uangalie ama unaenda kuangalilia huko juu, shika.
Juu pale saa hii itamwagika.
Iko tu?
Ha?
Iko poa?
Bado.
Ha?
Bado haijajaa.
Oh. Sawa sawa, tumesahau nini?
Tulikuwa wapi?
Ah, ushasema stori za nini zinaitwa aje?
Stori za nini? Za inaitwaje? Ilikuwa mambo ya passion. Kazi zingine inakuanga ni passion ya mtu. Unaona?
Yeah.
Ama uende mahali upate maybe wanalipa vizuri. Unaenda?
Na nikuulize swali Ndich.
Unaona?
Juu nasikianga watu wa trucks na wa basi, hizi basi za kubeba watu ni the same. Si the same?
Yeah. Ni almost the same kwa sababu mkisoma nyinyi husoma pamoja, lakini kuna au uenda kufanya exam nyingine na unaenda kufanya exam nyingine.
Oh, so haikui calculated as one.
Hapana. Hapana.
Ah, okay.
Kama mtu wa basi hawezi endesha hii.
Na wewe huwezi endesha basi.
Na mimi siwezi endesha basi.
Ah, yeah.
Unaona? So lazima nirudi shule tena nifanye exam.
Ah, ile exam ulienda hivi uende hivi ufanye hiyo ingine.
Yeah. Yeah. Nifanye hii exam nyingine. Yeah.
Na sio poa?
Ni fiti. Ni vile nakwambia vitu zingine ni passion ya mtu. Unaona? Kama exactly.
Wewe hupendi kushinda ukisumbuliwa, unapenda kukaa peke yako, ofisi yako peke yako, na wewe ndio unajiambia na huku.
Alafu unajua mimi nilishafanya job. Yeah. But huku pia ni kupoa. Juu hakuna kuhustle watu au kuhustle abiria. Wanajileta wenyewe na mtu akichelewa unamwacha.
Ya, alafu nasikianga ati kuna zile kilomita huwezi pitisha, tuseme wewe unaenda masafa marefu, ati kuna zile breaks unafaa kufanya, kuna ile Ehe.
Yeah. Yeah. Hata even this one ni the same. Kama sahii sistahili kuendesha gari more than 4.5 hours kama sijapumzika.
Na hiyo break ni ya dakika ngapi?
Break inastahili kuwa 40 within 4.5 hours unastahili kwenda break ya 45 minutes. Unaweza break into two. Uanze na 15 minutes alafu 30.
Na hiyo kadi sasa unachomoa ndio ione.
Hapana, hauchomoi kwa gari nitakuonyesha una set.
Ah.
Haya, tuseme for example umepiga break ya 30 minutes haujamaliza, si ndio? Umeanza kwenda.
Inafuta hizi 15 minutes extra, inarudi kwa 15 minutes pekee.
Oh.
Kwa hivyo sasa haujahesabu, kwa hivyo hapo hujaenda break. Hiyo sasa ni shida ni ya kwako.
Na hiyo break inakwanga paid ama ni unpaid?
Ni paid. Hiyo ni lazima, as in, ni sheria, hiyo ni lazima.
Ni you have to.
Hata hii gari nikiendesha more than 4.5 hours, hata kama kabla haijafika 15 minutes, you anza kukuona.
Kuteta.
Yeah, lazima uende break. Usipoenda break, ni sawa unaweza enda, lakini sasa hii kadi ina register haukwenda break. Ile siku polisi watakusimamisha haukwenda break, na ni serious, unapigwa punishment na mwenye kampuni.
Takwambia ile hii siku. Haya.
Jote sasa hii nikisipofanya break, mwenye kampuni atanipigia simu aniambie sijakupiga break.
Atajua kadi ita.
Yani atajua as ina register kwangu na ina register kampuni. Yeah.
Oh.
Lazima. Alafu unakosa kwenda break kwa nini?
Si unajua unaweza kuwa saa zingine unataka kuendesha haraka uende ukakule avocado.
Hiyo ni yako. Nayo ni sheria, hiyo ndio watu unakosa accident kwa sababu hupumziki.
Ah, okay.
Unaona? So hii wamekulazimisha lazima upumzike.
Na Sunday hamfai kuenda?
Wacha ni Sunday. Wacha a minute.
Ati unafaa kuendesha 9 hours kwa siku?
Unastahili kuendesha 9 hours. 4, 4.5 hours, 4.5 hours ingine. Na huwezi endesha ati 6 hours upumzike. Lazima 4, 4.5 hours ikifika uende break ya 45 minutes. Alafu uendeshe, yeah, alafu uendeshe gari another 45 minutes.
Unaweza lala?
Uendeshe gari another 4.5 hours. But break yako ukitaka kuifanya hata 2 hours, hiyo haina shida. Bora ulipiga break, ulifanya break.
Yeah.
Yeah.
Ah, okay.
So inahesabiwa within 2 weeks unastahili kuwa umeendesha 90 hours. One week unaweza fanya 45, ile ingine 45. Ama ufanye 56 one week, ile ingine ufanye 43. Sheria iko hivyo. Yeah. Usipofanya hivyo, hii kitu hii iko na hiyo kadi, hiyo record. For example, ukiwa na gari ndogo, sahii hapa uendeshe 100 na panastahili 50. Polisi akose kukuona, hakuna mtu atajua.
Hakuna shida, hakuna mtu atajua.
Mimi kama nimeambiwa niendeshe 80, niendeshe 90 ama 100.
Kadi inasema ulienda mbio.
After 2 weeks nipatane na karau ama one week apate ani control, aone nilienda, nitapigwa fine. So lazima, yani inakuanga imefixiwa. Yeah.
Na sasa juu naona ukichungulia alafu unasongesha songesha, wewe ndio unafaa kujua imejaa ama ni mwenye ako ndani.
Ni mimi nastahili kujua, mimi ndio dereva. Responsibility ya kujua iko na tani ngapi,
Na ikijaa inakuwa imebeba kilo ngapi?
inastahili yenye inastahili ni around 27 ton ama 26.
Oh.
Yeah.
Na sasa hivyo venye unachungulia mtu anaweza jua.
Niko na mashine ya kupima kilo yenye iko kwa gari.
Sasa saa hii venye umeingia ndani iko?
Iko around 15, bado 10 ama 12 hapo.
Ah. Ah, okay.
Yeah.
Ah. Hiyo ni poa. Na hii ni kazi mzuri pia.
Sio kazi mbaya. Pangu sio kazi mbaya. Yeah. Alafu unajua ni kazi naijua, so hata kwangu haina, sionangi hizo challenges zikiwa na barabara za huku.
Na barabara za huku si kaa za home.
Lakini home pia, home ni kuzuri, si ati ni kubaya sana, but home pia ni kuzuri. Alafu kila mahali na advantage yake. Unaona? Kuna advantage ya Ujerumani na kuna advantage ya home. Places zote haziwezi fanana.
Home ilikuwanga na hiyo sijui una break sijui nini.
A home ni vile unataka.
Ukitaka kwenda masaa 9 unaenda.
Ukitaka, yeah, me I used to do three ama four trips in a week. Yeah, kuna kampuni nilikuwa nafanya ilikuwa inajiita Bash Hauliers. Nilikuwa nafanya trip tatu ama nne kwa wiki. So that means Mombasa Nairobi
Unaijua yote.
no, as in umeenda, unaenda kuenda kabisa. Yeah.
Hiyo ni poa.
Juu nayo kule ukilala ama hiyo ni shida, hiyo wewe ndio unapoteza. But hapa
Ulale, upumzike, unalipwa pia.
yeah. But home nao lazima ujikaze. Yeah.
Na home mlikuwa mnasomea extra ama story ya basi ilikuwa
Ah, hapana. Ah, story ya basi hiyo hakuwa.
hiyo ya trucks ilikuwa wewe ujijulie?
Wewe ni wewe ujijulie. Time yetu ni ujijulie. Sasa hata naona kuna driving school so time yetu hakukuwa na driving school za lori. Ulikuwa unapata dereva mwenzako ama mtu unajua, yeye anakufundisha.
Oh.
Unaona? Na yeye ukipata mtu unamfundisha.
Eh?
Hivyo ilikuwa ni hivyo. Kama mimi nilifundishwa na mtu.
Ah.
Yeah.
Ah, we noma.
Mimi nilifundishwa na mtu.
Na hii ni job mademu hufanya pia.
Wengi ma truck babes tu wako kwa barabara ni wengi sana.
Na si ngumu.
Hata mwenye amenisalimia, mwenye amepiga honi akienda huyu si ni dem.
Haya.
Yeah.
Hiyo ni poa, hiyo ni poa. Kwa hivyo unajua
Mademu wako pia. Alafu unajua huku hakunanga kazi ya demu ama chali.
yeah, lakini najuanga Nyako alikuwa bus driver, so hata truck driving mademu ajitume basi.
Sema hivyo tena aanze kutu. Wako ni wengi.
Seriously, yeah, ni wengi.
Alafu najua huku Germany kuna hii kitu watu wote wanafikirianga, akina Ruth wanakuanga manurses, pia mi nikienda Germany lazima nikuwe nurses. Mi siku hizi naambia watu there are so many other courses zenye hazita take 3 years na uta make the same money ama almost the same money. So kama mtu anaweza fanya
Lakini usifanye kitu tunaona mwenzako anafanya. Maybe haiko kwa nini yako, utashinda ukicomplain.
Yeah. After one year after kumaliza shule unasema this is not my thing. Yeah.
Unaona? But uzuri wa huku, kazi ya huku, kazi yote.
Sawa sawa.
Hata si nimefanya kazi ya mjengo pia huku sana. I think unajua nilikuwa natoka mjengo naenda kuosha vyombo kwa hivyo.
Yeah.
Juu
Hey, we, lakini unajua mi naambianga watu majuu lazima ukuwe mtu wa kujituma.
by the end of the day
Na wewe ni a good example ya watu wa kujituma, kwa sababu kuna watu, sorry to say, wanakujanga wanaseek asylum, unapewa pa kulala, chakula, wewe unakaa hapo unagojea story yako na uput any effort.
hakuna otherwise. Hakuna otherwise. Yeah. Lazima ujitume. Alafu unajua uzuri wa huku, kazi ni kazi.
Kwa sababu hebu ona hivi Ndich, kama haungejituma ufanye hiyo driving license, haungefanya truck driving, kwa sababu ndio ufanye truck license lazima ukuwe na hiyo license ingine.
Yeah. Lazima ukuwe na hiyo license ya kwanza.
Kwa hivyo uli make your way, ulifupisha nini yako, journey yako.
Yeah. Ukienda kuendesha lori ama basi, lazima ukuwe na driving license ile ya juu, zile basics ulisoma za kuendesha gari, hautasoma kwa lori, hautasoma kwa basi. Unaona? So lazima kwanza ukuwe na basics.
Ndio hiyo basi.
Sasa kutoka basics ndio uendelee.
Aji.
Inakuonyesha tonnage na inakuonyesha kila mguu imebeba tani ngapi.
Oh, kwani iko na miguu tatu?
Yeah, hizi za kubeba mzigo.
Eh?
Yeah.
Okay.
Ndio hizo hapo.
6.8.
Yeah, ukiunganisha zinakuja 20.4.
Kwa hivyo iko karibu kujaa.
Inabakisha kitu kidogo sana na.
Oh. Guys, imejaa. After kujaa, sasa anarudi pale kwa weighbridge kupima tena. Sawa sawa Ndich, tumefurahia. Wacha tuache kuirefusha sana. Watu wakitaka sasa kusikia more lazima kirudio, lakini for now wacha kakae hivyo kakiwa kafupi, si ndio?
Yeah.
Thank you so much for coming.
Asante pia.
Thank you so much for sharing your journey. Tumefurahia, eh? Hii kanisa yetu imefurahia.
Asante.
It's long since we had a gent guest. Inakuanga long before tupate a gent guest. Anyways guys, thank you so much for watching. So guys,
My sister here.
tumegrow pamoja. Watu wa Ruiru watafurahia ndisho.
Sana unajua Ruiru ndio mtaa.
Ruiru ndio home guys, tumefurahia sana. If you enjoyed this video, make sure you like it, share it, comment on it and give us a thumbs up. Kama uko na swali, drop hapo kwa comment section. Nita make sure akienda break hiyo ya 45 minutes amejibu.
Nimejibu.
Bye bye guys. Bye.